Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa ya Dar Live Trends, na hapa bwana ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update za mastaa wote kutoka Afrika lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, kuhakikisha kwamba una subscribe lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Bwana mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya wadada ambao wamekuwa wakiteswa sana na kitendo cha mwanae kuwa single mother au single parent, kwa sababu kitu hicho hapo bwana kimekuwa kusema za ukweli kikimuumiza sana kichwa, kwa sababu TanashaDonna Oketch ametegemea kwamba Naseeb Junior angeweza kupata upendo kutoka kwa baba, lakini pia angeweza kupata upendo kutoka kwa mama yake. So lakini kitu ambacho kimeweza kutokea ni Naseeb Junior kupata upendo kutoka kwa mama yake tu, lakini kutopata upendo kutoka kwa baba yake. Kitu hiko hapo kimekuwa ni kitu kikubwa sana, kimekuwa kitu ambacho kusema za ukweli kila mmoja amekuwa akikilaani, kwa sababu TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wanaamini kabisa kwamba DiamondPlatnumz ni mmoja kati ya watu ambao wanaweza kabisa kufanya kile kitu ambacho yeye anakihitaji, kwa sababu sasa hivi tunaweza kusema kabisa kati ya watoto wa DiamondPlatnumz ambaye anaweza kuwa karibu kidogo na baba yake ni Dylan tu ambaye ni mtoto wa Hamisa Mobetto. So kitu hicho hapo bwana ni kikubwa sana na ni kitu ambacho kusema za ukweli kila mmoja amekuwa akizungumzia kwa tofauti tofauti, lakini tu TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiumia sana kwa sababu baba yake yupo hapa hapa, lakini kwa nini DiamondPlatnumz anashindwa hata siku moja tu kuja kwa sababu ya Naseeb Junior? So kitu hiko hapo bana kimekuwa kikimuumiza sana kichwa TanashaDonna Oketch, na amekuwa akishindwa kuvumilia kila siku na akionekana kabisa kweli kuumia, kwa sababu hakuna mama ambaye angependa mtoto wake awe akilelewa na mama yake tu bila kumwona baba yake. Kitu hiko hapo kingekuwa kibaya sana na mtoto angekuwa na tabia fulani hivi za kuzoea malezi ya mama na angekuwa moja kwa moja mtoto wa mama. So TanashaDonna Oketch anaweza sana kumlelea Naseeb Junior, na sio kwamba eti hana hela ya kumlelea Naseeb Junior, no, it's not true. TanashaDonna Oketch ni mtu ambaye anajimudu na anaweza kila kitu ambacho anamhudumia Naseeb Junior, na kila kitu ambacho anamhudumia kinatoka katika mifuko yake wala sio katika mifuko ya mtu mwingine. Lakini kinachomuumiza tu ni kile kitendo ambacho Naseeb Junior hapati malezi kutoka kwa baba yake. So hata kama wewe ungekuwa ni mama, lazima tu ungeweza kuumia kitendo cha mwanao kulelewa na upande mmoja hasa wa mwanamke, kwa sababu mtoto mmetafuta wawili, lakini eti inakuweje tena eti mtoto unalelea mwenyewe? So kitu hicho hapo TanashaDonna Oketch kimekuwa kikimchoma sana na kimekuwa kikimuumiza sana kwa upande wake, kwa sababu anaamini kabisa DiamondPlatnumz yeye kama yeye angeweza kufanya chochote kile kuhakikisha kwamba anakuwa na mtoto wake karibu, kwa sababu Kenya na TZ sio kwamba ni mbali ile sana kama vile ilivyokuwa South au ilivyokuwa Uganda, lakini tunajua kabisa Kenya na hapa ni karibu sana, na DiamondPlatnumz angeweza kufanya way yoyote ile kuweza kuwa karibu na mtoto wake ambaye ni Naseeb Junior, lakini kwa sababu tu ya ule utukutu wa DiamondPlatnumz amekuwa akimute na amekuwa akimuumiza TanashaDonna Oketch kwa kuona kabisa kwamba yeye amekuwa akimlea tu mwenyewe Naseeb Junior, kitu ambacho si kizuri hata kidogo. Unajua siku zote ukiwa mtata, kila mmoja tu lazima ataweza kukuona jinsi tabia yako wewe ilivyo, na ndio maana TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wanamuona kabisa kwamba DiamondPlatnumz ni mmoja kati ya watu ambao ni watukutu, lakini pia DiamondPlatnumz ni mmoja kati ya watu ambao ni watata sana. Kitu ambacho kusema za ukweli TanashaDonna Oketch ni mtu ambaye ameshindwa kuvumilia na ni mtu ambaye anaongea kile kitu ambacho yeye anaona kabisa hakipo sawa kwa DiamondPlatnumz. So sio kwa ubaya, by the way, TanashaDonna Oketch anavyoongea hivyo, kwa sababu anaongea kitu ambacho ni real, kitu ambacho hamsingizii. Unajua mtu akishakwambia kitu ambacho hakusingizii inakuwa ni faida kwa watu wengine ambao pia wanataka kuingia katika mikono yako, basi wanakuwa wanajifunza na wanajua ni jinsi gani ambavyo wewe kama wewe wataweza kuishi na wewe. So TanashaDonna Oketch anaongea hilo hapo sio kwa ubaya, bali anaongea kwa faida za watu wengine ambao watakuja kuwa katika mahusiano na Diamond Platnumz. Kusema za ukweli bwana, tabia za kina Esma, Queen Darleen, watu wa karibu wa Diamond Platnumz zimekuwa bwana zikisikitisha sana, kwa sababu watu hawa hapa kusema za ukweli wamekuwa hawaeleweki na yani sijui ni kwa sababu gani, kwa sababu unaweza kumkuta Esma kweli yani leo akawa anamfagilia sana labda TanashaDonna Oketch vibaya mno, yani ukasema kabisa bana Esma na TanashaDonna Oketch hawa wanapendana sana, lakini kesho ukashangaa amembadilikia, oh kaka yetu handsome sijui nini. Alafu kitu kingine, unajua kitu hiki hapa ndicho ambacho kinamgea sana jeuli Diamond Platnumz, na ndio maana anashindwa kuwa na maamuzi, kwa sababu kuna group la watu nyuma yake linakuwa linamsupport vile vitu ambavyo sio vya msingi, vitu vya ajabu anavyovifanya. Kwa hiyo ndio maana anaendelea kufanya vile vitu na yeye kujiona mjanja, kumbe hamna ujanja wote, bali tu ni ulimbukeni fulani hivi wa mapenzi, kwa sababu angeweza kutulia na mwanamke mmoja tu ingeweza kusaidia. Sisemi kwamba lazima atulie na Tanasha, lakini pia angeweza kutulia na Zari the Boss Lady, basi hata kama ana date na huyo Zuchu atulie naye basi tuone. Lakini kitendo cha dada zake kuonekana mara huku mara ngano mara sembe, bana, imekuwa ikichosha sana watu. Kusema za ukweli, Zari the Boss Lady kwa sasa hivi tunaweza kuona kabisa ni mmoja kati ya wadada ambao kama vile pia wamekuwa wakimkubali sana ama limekuwa akikubali sana zile harakati za TanashaDonna Oketch, na ndio maana tunaona Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa wakimsupport TanashaDonna Oketch, kwa sababu Zari the Boss Lady anaamini kabisa Diamond Platnumz ni mmoja kati ya baba ambao hawajiheshimu na hawatambui hisia za watu, kwa sababu hilo hapo Zari the Boss Lady alishawahi kulisema na wazi kabisa. Nakumbuka alisema pale BBC alipoenda kuhojiwaga kuhusiana na mapenzi yake yeye na Diamond Platnumz. So kitu hiko hapo kusema za ukweli kinaweza kukuchanganya wewe, lakini pia kinaweza kumchanganya mwingine, lakini at the end of the day lazima tu itambulike tu kwamba TanashaDonna Oketch, she is one of the best female artist, lakini she is one of the best female ambaye anajitambua sana. Ndugu mtazamaji wangu, nina imani kabisa utakuwa umeelewa, utakuwa umepata kile kitu ambacho roho yako mpaka sasa hivi sasa itakuwa imeelewa kitu gani ambacho nimekuambia. So unachotakiwa kukifanya tu kwa sasa hivi mtazamaji wangu ni kuweza kudrop comment yako hapo chini ya video na kusema kitu gani ambacho unathink kutokana na issue ambayo nimekusanukia. Lakini pia vile vile usisahau tu kitu kimoja kwamba unaweza ukalike katika video yetu, lakini pia kushare, lakini pia kitu cha muhimu sana ni kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza tu pindi pale ambapo tutaweza kuweka video zetu.